Mwakilishi wa jimbo la Minnesota nchini Marekani, Ilhan Omar, ameshambuliwa na mwanaume mmoja alipokuwa akiendesha mkutano wa hadhara maarufu kama Town Hall katika jiji la Minneapolis. Kwa mujibu wa taarifa za mashirika ya habari ya kimataifa, tukio hilo lilitokea siku ya Jumanne wakati mwanaume huyo alipomsogelea Omar na kumpulizia kimiminika kisichojulikana. Kabla hajafanikiwa kufanya lolote zaidi, mwanaume huyo alikamatwa na kuangushwa chini na watu waliokuwemo ndani ya ukumbi.
Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment. Asshole. I don't know.
Oh my God. Oh my God, he sprayed something on her.
I need a I need a napkin to know nothing.
Shirika la habari la Reuters linaripoti kuwa Ilhan Omar hakuumia katika tukio hilo. Hadi sasa mamlaka za usalama bado hazijabainisha aina ya kimiminika kilichotumika wala kama mshambuliaji huyo ameshtakiwa rasmi. Mashuhuda waliokuwapo wanasema hali ya taharuki ilitanda kwa muda mfupi. Baadaye hadhira ilishangilia wakati mshambuliaji huyo alipodhibitiwa, mikono yake ikifungwa nyuma ya mgongo. Katika kipande cha video kinachosambaa mitandaoni, mtu mmoja kutoka kwenye umati anasikika akisema, "Mungu wangu, amempulizia kitu," kwa mujibu wa shirika la habari la Associated Press.
Oh my God, he sprayed something on her.
I need a I need
Licha ya tukio hilo, Ilhan Omar aliendelea na mkutano wake baada ya mshambuliaji kuondolewa nje ya ukumbi, jambo lililopelekewa kama ishara ya ujasiri na mshikamano kutoka kwa wafuasi wake. Muda mfupi baada ya shambulio hilo, Omar alikuwa akitoa kauli kali za kisiasa akitaka kufutwa kabisa kwa shirika la uhamiaji la forodha la Marekani ICE, akisema shirika hilo haliwezi kurekebishwa. Pia alitoa wito wa kujiuzulu kwa waziri wa usalama wa ndani Kristi Noem.
Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment.
ICE haiwezi kurekebishwa, Omar alinukuliwa akisema mbele ya hadhira. Hadi sasa polisi wa Minneapolis hawajatoa tamko rasmi kuhusu tukio hilo wala hawajathibitisha kama mtu yoyote ameshtakiwa. Vilevile ikulu ya White House haijatoa maoni ya haraka kuhusu tukio hilo. Tukio hili linajiri wakati kukiwa na mvutano mkubwa wa kisiasa nchini Marekani, hasa kuhusu masuala ya uhamiaji na usalama wa viongozi wa umma, huku mashambulizi dhidi ya wanasiasa yakionekana kuongezeka katika miaka ya hivi karibuni. Tukio la Ilhan Omar kuweza kushambuliwa na mwanaume mmoja alipokuwa akihutubia ni tukio ambalo linaibua sintofahamu kubwa kufuatia hata kauli za rais wa Marekani za hivi karibuni Donald Trump kumwandama vikali Ilhan Omar ambaye alizaliwa nchini Somalia lakini alikulia Kenya baada ya familia yake kukimbia vita na baadaye alihamia Marekani kama mkimbizi. Pia akaweza kupata uraia wa Marekani na sasa ni mbunge wa bunge la Marekani. Kwa hiyo Trump alikuwa akitoa maneno ya kashfa hivi karibuni ya kuweza kumshutumu Ilhan Omar, lakini vile vile tukio hili linaunganishwa na ubaguzi wa rangi katika taifa la Marekani kuhusu sera za Ilhan Omar za kuweza kuikosoa pia serikali ya rais wa Marekani Donald Trump. Sasa mambo yamekuwa mengi sana na sitofahamu imekuwa ni kubwa, lakini tutakuletea hapa taarifa zaidi ambazo zinajiri huko katika anga za kimataifa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.